Yes guys, Wakenya mnaweza fanya mtu ajinyonge yenyewe. Bado tuko kwa historia Bahati na mamake. Mambo imechacha kwenye mitandao. Yaani Wakenya mnaweza fanya mtu akuwe na depression, ajinyonge, alazwe hospitalini bure tu. Sasa iko hivi. Diana Bahati anatokea wapi kwa historia Bahati na mamake? Iko hivi, Bahati alienda hospitali na hizo results zikatoka zikiwa negative after sisi Wakenya kugojea for 14 days. Sasa vile DNA results zimetoka, watu wakakuja na mambo mingi. Kuna wale wanasema something was cooked. Ni kama Bahati Kenya alienda akaongana pale. Mara wanasema ati Diana Maroni yeye alienda akaongana pale, results zitoke zikiwa negative. Lakini guys, mara kuna wenye wanasema oh, ilikuwa kiki, Bahati alikuwa anataka kutoa ngoma. Mara kuna wenye wanasema oh, huyu madamu alilipwa aharibie Bahati jina. But my question is, ladies and gentlemen, wewe umesimama wapi before tuendelee? Acheni niwaambie kitu. Kuna wale wanasema mapua ya huyu mama inafanana na mapua ya Bahati Kenya, kumaanisha ni babake, ni biological mom wake. Lakini swali langu ni, if today Bahati ataadopt huyo mama, atamuadopt mpaka nao watoto wake ama atamuadopt akiwa peke yake? Na swali langu ni kama Kevin Bahati alisema yeye mamake alikufa kitambo na akaona wakimzika, does it mean Bahati alitudanganya mamake alikufa mpaka alikuwa kwa mazishi ya mamake? Juu something is not something like hapa kuna vitu zingine they are not coming out through. Juu how comes huyu madhe alizaa Bahati akiwa na 11 years? Watu hufanana guys, na watu hutumwa kuharibu jina za watu. Hata naona ati Bahati itafikia mahali sasa waende wafanyie hiyo DNA ati South Africa. Don't you see that is a money? Hizo ni pesa zinahitajika. Mbona Wakenya wana force Bahati Kenya adopt huyu mama yet Bahati Kenya anasema huyu sio mamake? Kwa nini nyinyi kama Wakenya mnalazimisha Bahati achukue mama wenye si wake, na anasema yeye alijua mamake na alizika mamake akiwa na 7 years na akaona huyo yes ni mamake? Ni barua ngapi? Ni barua ngapi nimeandika kwa njia ya muziki nikikuita? Ni barua ngapi huyu Bahati ameandika? Huyu mama hajawahi ona hizo barua. Okay, maoni yangu ni kama Bahati Kenya is not going to adopt this mother, mimi naona at least amjengee kanyumba. Unajua huyu mama sio maskini vile watu wanafikiria. Like this lady is very hardworking because si anafanya kazi pale sijui ni wapi, kazi ya nyumba. Si alikuwa anafanya kazi ya nyumba. Huyu mama anasomesha bado akona watoto wake wenye anasomesha. Huyu mama, I don't know whether this lady she's married. Does it mean mnataka Bahati Kenya achukue huyu mama, achukue watoto wake, achukue nini? Mpaka mumeingiza Diana Bahati na Diana Bahati hayuko kwa hii scandal. Munasema oh, Diana Bahati, you are a evil, you are a devil, you are a what? Ati ni yeye alienda kubadilisha, ati hataki mkaza mwana.
Bahati Kenya hakuwa anajua hii story, na niliwaambia mimi najua hii story vile ilianza. Like Bahati Kenya sio huyu sio mamake. Wacheni tukubali Bahati alizika mamake. Unajua watu wanajitokezanga wakishaona ati mtu ameomoka, wacha niende niseme huyo ni mtoto wangu. Na saa zingine hata mtu anadanganywa, hey, ukienda kwa media useme bla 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 utaomoka sijui nini. My friend, be very careful. Watu wanadanganyangwa hivyo. So wewe kama mtazamaji wa The Ivano TV, maoni yako ni gani? I can see a lot of Kenyans, they are very disappointed about Bahati Kenya kwa sababu anasema ni kiki alikuwa anafanya. Mimi I can stand with this man, sio kiki. Na sio vizuri kuharibiwa jina, imagine. Na hii mambo hata ingeletwa kwa social media. Juu sasa Bahati Kenya ni yeye atakuwa loser hapa. Huyu mama ako na bahati sana, alishafanyiwa shopping, akapelekwa mahali akakula vizuri. Eh? Lakini pia huyu mama ametumika vibaya. Hata sijui kama alifutwa huko kazi ama bado anaendelea. Kwa hivyo manzi, mtu asiitikie atumiwe vibaya. Ati unaambiwa enda udanganye sijui what, sijui ai, hapana. So tuombee tu huyu mama Bahati akuwe na maisha mema, na kama kuna kampuni inataka kufanya kazi na yeye hapo nje, imchukue tu wafanye kazi na yeye. Kuna makampuni mingi za masimu, za mashamba, za mahospitali, za mauniversity. Mchukueni huyu mama awafanyie advertisement, at least apate kakitu bana. Imagine mtu kukuja kwa mitandao kuanikwa hivi alafu unatoka hapo zero. Sio rahisi. Sio rahisi kabisa. So mimi nimekuja tu kusema hapa, hakika Wakenya, ukicheza na Wakenya unaweza jinyonga ama ukunywe sumu ama ulazwe hospitalini juu ya depression. Kama wewe ni mtu mwenye ujielewi. Huyo mama nimeona amelia sana. Ni kama kuna ile kitu yenye alikuwa anataka isucceed, lakini ikashindikana. Na ukiona Diana Marua akiwa hayuko kwa hii story ujue alikasirika. Lakini kama amekasirika yeye hataki mambo ya hii story. Anyway, maoni yako ni gani? Tupatane kwa comments.